Asubuhi. Nikiwa na kapteni hapa Dickson Job, tumejiandaa vizuri kuelekea msimu huu Wape Tabasamu, kati ya mechi yetu na Kibwana. Kama mnavyo yaani Kibwana ukimwangalia tu unacheka yani. Yaani kanyoa mapema, umeona anang'aa yani Kibwana.
Sasa hivi wote walemavu.
Haya, lakini kama kawaida yetu sisi waga tuongei sana, tunamuonyesha vitendo Kibwana kwenye mechi, tunamfunga kila siku, yeye anajipanga kila siku. Kwa hiyo
Mungu awabariki.
Tutegemee labda kitu kizuri kwa sababu yupo na bwana Max pale, anaweza akamsaidia tena msimu. Asanteni sana.
Sema ningependa kuongezea kidogo, kuna jambo nimesahau. Ningependa kuendelea kuomba wadau lakini mashirika mbalimbali waweze kutusapoti pia katika mwaka huu, kwa sababu ni jambo kubwa na ni jambo la kitaifa. Kwa hiyo ningependa tushirikiane nao kwa pamoja ili kuweza kulifanya hili jambo letu liweze kuwa kubwa, lakini kuweza kulitangaza zaidi. Asante sana. Habari za asubuhi. Kwa majina anaitwa Dickson Job, ni mmoja ya viongozi katika foundation hii. Kwanza ningependa kuishukuru GSM Foundation kwa kuweza kushirikiana na sisi katika mwaka huu, japokuwa wamekuwa wakishirikiana na sisi katika miaka pia ya nyuma. Kwa hiyo tunashukuru sana na tutaendelea kusapotiana kulifanya jambo hili kuweza kuwa kubwa zaidi. Lakini sina mengi ya kuongea kwa sababu nishaongea mengi sana huko nyuma na kila mwaka imekuwa yanajirudia yale yale, na ukizingatia Kibwana kauli zake ni zile zile kila siku kwamba yeye amegundua mbinu zetu. Kwa hiyo mimi nachoamini kila kitu kitakuwa vile vile na tutapata matokeo mazuri katika msimu huu pia. Ningependa kumwachia mic Bwana Mshery amalizie. Awe hapo hapo kaa. Hapo hapo.
Hapo hapo.
Yes. Ziggy, Kabi,
Hey, bonjour. Hey.
how are you?
Good, good.
Baba, utapata
Everything is okay?
How is it? Alhamdulillah, Alhamdulillah, everything is okay. What about you?
I'm good, I'm good.
Family, everyone?
Everything under control.
Alhamdulillah, Alhamdulillah.
Okay.
I'm happy.
Welcome, welcome.
Okay, talk, talk.
You have to speak English now.
Aziz,
Yeah.
we are live on press conference. Now you can talk to the media.
Okay.
The media is listening to you. We are here launching the official date of the match, of the event that will be on 11th of July. So you can confirm your presence on the match in front of the press and the media that is listening to you right now, live.
Inshallah. Assalamu alaikum, everyone. I'm here at this king. I will confirm my presence to this event. But me, I'm always team Kibwana, so I have to. I'm coming to win Dickson team. So they must be ready.
Okay, thank you very much, Aziz. We are very happy to receive your confirmation and have a good time. We catch up later.
You're welcome.
Thank you. George Job, wengi mnanifahamu kwa tasnia nyingine, lakini mbele yenu nipo kama mwenyekiti wa GSM, sorry, kama mwenyekiti wa Wape Tabasamu Foundation, taasisi isiyokuwa ya kiserikali na inaundwa pamoja na vijana ambao nafanya nao kazi katika tasnia nyingine ya mpira wa miguu. Na wengi wenu Wape Tabasamu sio kitu kigeni, ni sasa hivi kipo almost mwaka wa 5 tayari na tunaenda kwenye msimu wa 5 wa hichi kitu. Tumekuwa tunafanya hii kitu season after season kuanzia 2022, sasa hivi tuko 2026 tunaenda kufanya season ya 5, lakini tulijaribu kuset standard ya kile kitu ambacho tunakifanya. Lengo letu kubwa la kuanzisha Wape Tabasamu ilikuwa ni kutengeneza image nyingine ya wachezaji kwa jamii, wasionekane tu kama wachezaji, lakini wanafanya nini kwa jamii. Ndio lengo kubwa la kuanzishwa kwa Wape Tabasamu.
Initially tulikuwa tunataka kugusa jamii na kuweka mabadiliko ambayo ni positive kwa jamii. Kwa hiyo tumekuwa tunafanya hivyo kwa muda mrefu na tunaenda kwenye msimu mwingine tena. Press yetu ya leo itaenda kuzungumza vitu kadha, lakini mojawapo pia ya hivyo vitu ambavyo tunaenda kuzungumza ni kuutambulisha rasmi msimu wa Wape Tabasamu 2026, malengo ya Wape Tabasamu kwa mwaka huu 2026, lakini kubwa zaidi pia kutambulisha mwenza wetu ambaye tutakuwa naye kwa msimu huu. Kwa misimu kadhaa tumekuwa tunashirikiana naye na tumekuwa tunashirikiana pia na mataasisi mengine vile vile, lakini kwetu sisi ni privilege kuwa kupartner na watu kama GSM Foundation, foundation ambayo imekuwa inafanya kazi for over 10 years. Sisi ndo kwanza tuko kwenye mwaka wa tano, sio almost tunajitafuta huko, lakini kwa taasisi kubwa kama GSM Foundation kuona potential yetu na kukubali kufanya kazi na sisi ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo madam hapa yeye ataeleza sababu zilizowafanya wao kujiunga na sisi, goals zetu za mwaka huu, lakini tuna vitu vingi sana kwa sababu tumekuwa tunafanya kuanzia 2022. Kwa mwaka huu tunataka kuifanya kuwa tofauti sana. Tunataka kuifanya kuwa tofauti sana kwa maana ya kila mwaka tunakusudia kufanya makubwa zaidi. Kila mwaka tunakusudia kufanya makubwa zaidi, na tutakapoenda mbele na kuelaborate zaidi msimu huu wa 2026, nadhani watu wengi wanaweza wakashangazwa na kile ambacho tunataraji kukifanya kwa msimu huu. So inshallah tunategemea kwamba tutakamilisha kila ambacho tumekipanga. Nisimalize sana maneno ya kuzungumza, naomba nimkaribishe mwenza wangu hapa, naye atajitambulisha kutoka GSM Foundation ni nani, na ataeleza nini kingine ambacho kimetuleta hapa na yeye kwa nini yupo kwenye meza ya mbele siku ya leo. Asante.
Kwa GSM Foundation kushirikiana na sisi katika msimu huu pia. Mimi kama mkuu wa timu Kibwana nimejiandaa vizuri kupata matokeo, nimejua mbinu za timu pinzani walikuwa wanazitumia ili kusudi kunifunga. So mimi kama mimi sasa hivi nimejiandaa vizuri na imani nitapata matokeo makubwa kwa kupitia wachezaji wangu akiwepo Maxi, na pia najua nini cha kufanya msimu huu. So mimi ninachoomba tu mashabiki wa timu Kibwana wajitokeze kwa wingi hiyo siku ya mchezo ili kusudi waje kufurahia mchezo. Asante sana. Nipo na Max hapa atazungumza tumejipangaje msimu huu kupata matokeo.
Jamii ya Watanzania na kurudisha back to our community baada ya kuwa tumefanya biashara. Leo kama ambavyo amesema George, nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru wote kwa kutokezea kwenye press conference hii. Kwa kweli kimsingi hata kama mazuri tunayafanya kiasi gani, bila nyie waandishi wa habari kutusaidia kupaza sauti na kuijulisha jamii yetu nini tunafanya kwa umoja wetu, itakuwa ni kazi bure. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa ujio wenu. Mara baada ya kusema hayo, pia niwashukuru Wape Tabasamu Foundation na kuwapongeza kwa kazi nzuri sana ambayo wamekuwa wakifanya for the last 5 seasons. Kama ambavyo amekuwa amesema, GSM Group imekuwa ikiwa ni partner wao or rather sponsor wao kwenye misimu iliyopita, lakini kipekee mwaka huu hatuingii tu kama sponsors, lakini tunaingia kama partners, na moja ya tukio kubwa ambalo tutalifanya leo ni kutia saini makubaliano yetu ya kufanya kazi kwa pamoja, kwa Kiingereza wanaita Memorandum of Understanding, lakini pia tutapata wasaa wa kusikia partnership yetu kwa mwaka huu inaenda kukava nini kwenye msimu huu wa Wape Tabasamu 2026. Kama ambavyo mnafahamu na kama ambavyo George amekuwa akisema, foundation hii Wape Tabasamu Foundation wamekuwa wakifanya hizi charity match ama mechi za hisani kwa ajili ya kurudisha na kusupport jamii ya Watanzania katika makundi mbalimbali. Kwa mwaka huu ningependa kutangaza rasmi partnership yetu sisi GSM Foundation na Wape Tabasamu Foundation inalenga katika maeneo makuu mawili kimsingi. Eneo la kwanza ni kusapoti sekta ya elimu, na mahususi najua sekta ya elimu ni pana sana, ina mahitaji mengi sana, lakini sisi kwa partnership yetu ya mwaka huu tutajikita zaidi katika kusupport sekta ya elimu kupitia usafi wa mazingira, kwa maana ya kujenga vyoo vya mashuleni ambavyo vina facilitate mahitaji ya wanafunzi maalum, ama kwa namna nyingine tunaita watoto wenye ulemavu. Moja ya changamoto ambayo tumeitambua katika sekta ya elimu ni kwamba kuna uhaba mkubwa sana wa miundombinu ya vyoo katika shule. Shule nyingi zinakuwa zina watoto wengi, lakini ukilinganisha na matundu ya choo ambayo watoto wanatumia imekuwa ni changamoto sana, kitu ambacho kimekuwa kikipelekea Baadhi ya watoto especially wa kike katika zile siku zao za mwezi kuwa hawaendi shuleni na ku drop katika matokeo yao. Kwa hiyo moja ya initiative ambayo tutafanya safari hii ni kuhakikisha kwamba tunajenga vyoo vinne katika shule ambazo tutazi identify zina uhitaji, na kila choo kitakuwa kina matundu 12 na kitakuwa kina facility ama kina miundombinu ambayo inawawezesha watoto wa kike lakini pia watoto wenye ulemavu. Lakini katika sekta hiyo ya elimu pia tunatarajia kutoa madawati 200. Takwimu zinaonyesha sasa hivi katika shule nyingi za serikali watoto wengi dawati moja wanakaa watoto kati ya wanne na zaidi. Kwa hiyo ili tuwapate nafasi nzuri ya kujifunza, wawe comfortable mashuleni, tutatoa takriban madawati 200 katika shule ambazo zina uhitaji. Lakini pia tutatoa vifaa vya kujifunzia kwa maana ya mabegi, madaftari na vitu vingine kadhaa kwa watoto zaidi ya 1500. Sasa hiyo ni kwa upande wa education ama sekta ya elimu. Lakini eneo lingine ambalo tutaliangazia ni eneo la uwezeshaji wa kiuchumi kwa kundi la wanawake na hususan mamalishe. Tutawaangalizia kwa namna gani. Kimsingi tutakuwa tuna support initiative ya matumizi ya nishati safi ya kupikia kwa kundi la mamalishe zaidi ya 200. Nadhani wengi wenu mnafahamu kwamba nishati safi imekuwa ni moja ya ajenda ya serikali yetu chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Amekuwa akipambania sana kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira, na moja ya kufanya hivyo ni kupitia matumizi ya nishati safi. Kwa hiyo na sisi tunaunga mkono jitihada za serikali kwa kuhakikisha kwamba tutatoa majiko pamoja na mitungi ya gesi kwa lengo la kuwatoa mamalishe kwenye matumizi ya nishati chafu kwenda kwenye nishati safi. Kwa hiyo tutawapatia mamalishe hao 200 hayo majiko pamoja na mitungi ya gesi, lakini pamoja na hayo tutawaongezea mitaji ya biashara ili kuhakikisha kwamba biashara zao zinakuwa na wanaweza kujikimu kiuchumi. Ukitoa hapo kuna element nyingine ambayo tutaizungumzia ambayo kimsingi ni wote tunafahamu kwamba mwaka 2027 sisi tutakuwa ni wenyeji wa AFCON. Sasa kwa sababu hilo ni eneo la kimichezo na mimi sio mtaalamu, nitamwachia mwenzangu George atalizungumzia zaidi, lakini kuna mambo mazuri ambayo tumeandaa kwa ajili ya kupromote AFCON 2027, sisi Tanzania tukiwa kama one of the hosts ama wenyeji wa AFCON, wa tournament hiyo ya AFCON. Lakini pamoja na hayo, labda nichukue nafasi hii pia kuzungumza pamoja na kutoa wito. The only way tutaweza kufanya haya yote ni kwa kuchangisha fedha. Kuna fedha ambazo tuko nazo za kuanzia za kutuwezesha kukusanya fedha, lakini kimsingi vitu vyote hivi ambavyo nimevihitaji vinahitaji fedha, rasilimali fedha ambazo nyingine tutatoa sisi GSM Foundation kupitia GSM Group of Companies, lakini nyingine tutahitaji kutoa kupata kutoka kwa kuchangisha kutoka kwa wadau mbalimbali ikiwemo serikali, lakini pia na sekta binafsi. Kwa hiyo wadau wote pamoja na wadau mbalimbali wa maendeleo ama kwa Kiingereza tunaita development partners. Kwa hiyo kwa umoja wetu tutakuwa na strategies mbalimbali ama mikakati mbalimbali ya kukusanya fedha ama kuchangisha fedha kutoka kwa jamii na hususan haya makundi ambayo nimeyataja ili kutuwezesha kufanya hizo initiatives mbalimbali ambazo zinalenga kusaidia jamii yetu ya Tanzania. Na namna ambavyo tutafanya hivyo, tutawa approach ama tutawafuata wadau mbalimbali kwa namna tofauti tofauti. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kutoa wito kwa wadau wa serikali, kwa maana ya wizara mbalimbali, lakini serikali kuu pia, lakini taasisi mbalimbali za serikali. Lakini pamoja na hayo pia nitoe nafasi hii kutoa wito kwa makampuni binafsi ama sekta binafsi. Jamani, tutawafuata, tutazungumza na nyinyi, tutawaelezea malengo yetu ya umoja wetu na namna ambavyo tunataka turudishe kwenye jamii yetu ya Watanzania, na hopefully mtatuunga mkono. Kwa hiyo baada ya kusema hayo nirudishe microphone kwanza kwa George, alafu kama